Nikawaambia wale waangalizi wenzao section nilizotembelea, nikasema hivi, wazee wa makanisa wote mwezi wa 6 wanatakiwa wafanyiwe mahafali. Makanisa yote jimboni, wazee wa kanisa wafanyiwe mahafali mwezi wa 6. Muda wao wa kuwa wazee wa kanisa umeisha. Kwa nini nilikuwa nasema vile? Mimi nafundisha kupanda makanisa kwa sababu wewe kuwa mzee wa kanisa uko chuoni. Tunakufundisha namna ya kuchunga, tunakufundisha namna ya kutenga, tunakufundisha namna ya kutunza mali za kanisa, tunakufundisha namna ya kutembelea washirika, tunakufundisha hivi, unaelewa vizuri, namna ya kutatua migogoro. Vile ni darasa, na ndio maana unatakiwa ukae chuoni miaka hii. Mzee wa kanisa wa TG yupo chuoni na kile chuo ni cha miaka hii miwili tu. Sasa kama yupo chuoni, naomba hiyo dhana ikuingie. Yupo chuoni yule. Wewe unamaliza miaka unakaaje na muhitimu pale? Utaleta mgogoro. Bwana tusaidie sana. Mimi ndio unakaaje na muhitimu? Muulize jirani yako, unakaaje na muhitimu? Jamani, kwanza angalieni hapa watu wa Mungu. Angalieni hapa, niwaambie kitu. Ni kuwaonea watu. Yaani yule amemaliza miaka miwili kahitimu chuo, alafu tena eti unamrudishia tena darasani, madarasa yale yale, anarudia tena miaka miwili, masomo yale yale. Huko ni kuonea watu. Mwambie jirani yako usionee watu. Alafu mwambie usipotezee watu muda wewe. Serious, usipotezee watu muda. Au mimi nimekosea tafsiri? Kwani nini maana ya kuwa mzee wa kanisa? Mahafali. Na niliwaambia kwa nini nilisema mimi mwezi wa 6? Kwa sababu mwezi wa 7 tunafungua chuo cha kupanda makanisa. Kwa niliwaambia mwezi wa 6 wanafanywa mahafali, mwezi wa 7 tukutane chuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilizeni, naongea kitu kina maana maana hivi. Tutawatoa wapi? Si ndio hao hao? Amina watu wa Mungu. Ndio tunaanza na hao. Fimbo ya mbali baba mchungaji haiui nyoka. Mmulika nyoka anaanziaga miguuni. Wewe huwezi ukaanza hivi unamulikia kule mbali. Nyoka yuko wapi? Nyoka yuko wapi? Anzia hapa papa, anzia hapa, nyoka yuko wapi? Nyoka yuko wapi? Sasa wa miguuni mwako ni nani? Muulize jirani yako, wa miguuni mwako wewe ni nani? Pangua hao waondoke. Mchungaji yote aliye hai atapanda makanisa. Muulize jirani yako, ndani ya miaka mitatu umepanda mangapi? Na tumuwe wa kweli humu ndani, ndani ya miaka mitatu umepanda. Hivi mnaongea au mnazungumza? Mmepanda makanisa mangapi? Hebu tunyoshe mikono tuliopanda makanisa. Nyosheni mikono juu. Miaka hii mitatu. Asimameni. Miaka hii mitatu. Yapo, sio lipanda lilikufa. Yapo. Sasa humu ndani tuna idadi ya watu 600,000. Tuna idadi ya watu 700 humu ndani, mpaka nje kule 700. Jamani, unajua tujiseme sisi wenyewe. Tuwe wa kweli watu wa Mungu. Hebu tuwageukia waliokaa chini, tuwaulize nyinyi mlikuwa wapi? Hebu muulize hii miaka yote mlienda wapi hii miaka yote? Bwana, watu nisaidie tu niulizieni hawa ndugu zetu hawa. Muulize hii miaka mlienda wapi wenzetu? Kwa hiyo maana yake ni nini? Angalieni hapo watu wa Mungu. Msikae. Maana yake ni nini? Maana yake ndio ile ambayo tumepiga hizi nini? Hesabu. Kuna makanisa yanapotea. Hapa ilitakiwa tukiuliza wangapi kwenye miaka mitatu wamepanda makanisa, jeshi lote mpaka kule nje walitakiwa wasimame. Angalieni hapo mkiwa mmesimama. Ameongea sana mtunza hazina. Nirudie kauli yake, amesema hivi: heshima ya fundisho ni kwenda kulitendea kazi. Na mimi nikuongezee, usomi sio vyeti. Mwambie jirani yako, usomi sio vyeti. Mimi tafsiri yangu ya usomi sio cheti. Usomi ni maarifa ambayo yamekubadilisha wewe, yanabadilisha na wengine.
Wewe ndio utakuita msomi. Mnaelewa vizuri? Cheti tunanunua. Hamjasikia kuna udaktari wa kununua siku hizi? Tena bora wa heshima, yeye wanakufuata wenyewe wanakupa. Siku hizi wananunua. Cheti unapewa kabisa na hakina tofauti na vyuo vile vingine. Bwana atusaidie watu wa Mungu. Naomba tukae afu tuwatie moyo hawa watu wa Mungu kwamba tunaenda kupanda makanisa. Watu wa Mungu semeni amina. Wangapi tuko tayari? Twende tukapande nini? Watu tunaanzia na wale wa miguuni mwetu. Sasa sikiliza hapa. Kwa nini hatupande makanisa? Anasema katika sehemu nyingi za ulimwengu kupanda makanisa inaonekana kuwa ni mkakati dhahiri wa kuwafikia waliopotea. Sehemu nyingi tu wanakubaliana kabisa ulimwenguni kwamba kwa kweli kupanda makanisa ni mkakati wa kuwafikia waliopotea. Lakini katika maeneo mengine hata hivyo inaonekana kuwa na makanisa mengi na watu wanapinga kuanzishwa makusanyiko mapya. Maana yake nini? Kwamba watu wanaona hakuna sababu ya kupanda makanisa eneo hilo, kwa sababu wanasema makanisa tayari yapo. Sasa kwa nini hatupandi makanisa? Sisi tunasema pale yameshajaa. Sio kweli, sio kweli. Na dhana tulionao ni dhaifu mno. Eti tunaogopa akipanda hapa atanyang'anya washirika. Mimi nashukuru kwa kweli baba makamu askofu mkuu aliongea jambo hili, nafikiri makamu askofu mkuu, hata nimewahi kumsikia askofu mkuu, ila nimemsikia makamu askofu mkuu akasema sasa hivi tumebadilisha, hatudili na mtu ambaye mshirika ameenda kwake, tunadili na wewe. Kwa nini washirika wanaondoka kwako? Kwa sababu sawa, kwa nini wanaondoka? Kuna nini hapo mpaka waondoke? Na kwa sababu ya hofu zako hizo kwamba wataondoka, kwa unajaribu kupiga watu wakae mbali, kwa sababu likiwekwa pale, unajua inawezekana sasa kanisa lote litahamia kwa yule mtu, kwa sababu tunaogopa washirika watatukimbia. Jamani, tusishindwe na mataifa. Huo mtaa umepita una maduka mangapi? Swala hapa boresha huduma, sio yani swala hapa ni nini? Boresha huduma, kwa sababu maduka yatakuwepo tu, kila mtu afanye uchaguzi. Alikuja mtunza hazina kule kwetu akatuambia, washirika jamani ni watu mimi kuna watu pale mtaa kanisa lilipo wananipitaga, wanaenda kwa Bryson. Mimi ni askofu na Bryson ni askofu. Tena mimi nimemzaa yule. Lakini wananipita, wale wako nyuma ya kanisa, wananipita kabisa na tunaimba mapambio. Wananiacha hivi hivi, wanaenda kwa Bryson. Ni uamuzi wao. Unanielewa vizuri? Sasa kuweka na makanisa mengi hayakui kwa sababu hayana ushindani. Kwa sababu mchungaji yuko pale ndio anaonekana ndio, unajua usio kajisikia mwanangu mimi ana akili. Inawezekana ile shule anayosoma. Ndio hivyo, mmenishanielewa, si ndio? Ukitaka kujua mtoto wako ana akili, mtoe hapo, mpeleke kwenye shule fulani. Utashangaa kule alikuwa anashika namba 1, kule ameshika ya mwisho kama wanafunzi wako 56 kwa 56, lakini kule alikuwa anashika namba 1. Wakati mwingine tunaogopa competition, ushindani. Sasa tunasema hapa makanisa yamejaa, na huko kulikuwa kuna sera miaka hiyo. Mtu anasema hili eneo langu hili. Mwangalizi anasema hili ni eneo langu hili. Na hiyo mpaka leo bado ipo. Inaonekana kama imekufa lakini bado ipo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hatupangi makanisa kwa sababu tunafikiri yapo mengi. Ili eneo makanisa yapo mengi. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kupanda makanisa. Mwongozo wetu unatuambia kijijini kilomita 2, mjini kilomita 1. Huo ndio mwongozo wetu wa upandaji wa nini jamani? Wa makanisa. Bwana Yesu atusaidie. Lakini wengine Wanasema kuna makanisa mengine katika eneo, kwa nini kufungua kanisa jipya? Lakini wengine wanasema, je, upandaji wa makanisa mapya hauwezi kuzitawanya rasilimali chache tulizonazo? Sasa huu ni ubinafsi. Na mimi kule kwetu naishi na Wandali. Wandali wanalitamka neno ubinafsi vizuri sana, huwa wanasema ubinafasi. Mndali hawezi kusema ubinafsi, anasema ubinafasi. Sasa huo ni ubinafasi. Kwa sababu huwezi kusema eti rasilimali sasa tunapandaje, mbona rasilimali ni chache? Na hiyo ndio tunafanya. Hata kuna watu wengine pale kanisani unashindwa kuwazuia kwa sababu ni mpiga keyboard mashuhuri, kwa sababu ni mzee wa kanisa ana zaka nzito. Unaelewa vizuri? Kwa sababu ndio mwimbaji, akiondoka kanisa linakwaya. Hapana. Bwana atusaidie sana. Sema amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo swala sio la rasilimali. Lazima iliyopo itumike. Alafu kwa kuwazuia wale, tumemzuia Mungu kutuletea watu walio bora zaidi. Hivi unafahamu Mungu anao watu bora kuliko wale walionao? Lakini heri anayetoa. Kwa kadri unavyotoa watakuja wengine wazuri zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Amina, watu wa Mungu. Mnanielewa ninachokiongea hapa? Kwa hiyo hiyo sio sababu. Sasa upandaji wa makanisa ni njia ya kibibilia iliyochukuliwa moja kwa moja kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na nilipitia kitabu cha Matendo ya Mitume nikaona upandaji wa makanisa ulikuwa mkubwa sana. Na sisi mpango mkakati wetu wa miaka 13 tunatumia sample ya Matendo ya kitabu cha Matendo ya Mitume kama ndio kitu ambacho tunaiga kutoka huko. Kwa hiyo Matendo ya Mitume wenzetu walipanda makanisa. Na walipanda makanisa kwa ile kanuni ya ibada za nyumba kwa nyumba. Waliumega mkate nyumba kwa nini? Kwa nyumba. Yalikuwa ni makanisa ya mtaani yale. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu ngoja leo niongee kwanza taratibu. Watumishi wa Mungu, naomba niseme hivi. Katika sababu inayotufanya tusipande makanisa, nilisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3, akasema pale yule mwandishi, lakini ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za nini? Za hatari. Pale ndani kuna kitu anasema watu watajipenda wenyewe, si ndio? Kuliko kumpenda Mungu. Kwa nini hatupandi makanisa? Ni kwa sababu tumeingiliwa na dhambi ya kujipenda wenyewe. Tunataka kila kitu Mungu alichokiweka pale kanisani kitunufaishe sisi. Tunatafuta majina makubwa kwa sababu ya umati fulani mkubwa wa watu. Hatuna dhana ya kiufalme, hatuna ajenda ya ufalme.